Shujaa wangu ni Dedan Kimathi mwenyewe, huyu alipigania uhuru. Sasa tuko free, inatubamba venye inatubamba.
Shujaa wangu ni Mungu. Kwa maana nasema ni Mungu amenilinda, amenitoa mbali hadi mahali nimefika hivi.
Naitwa James Ngango. Shujaa wangu ni Raila Amolo Odinga kwa sababu ameleta mabadiliko Kenya.
My mashujaa is my grandfather because he participated in the war. He was part of he participated in our independence, so he's my mashujaa.
My name is Eric Owino. Mashujaa wangu ni Uhuru and Ruto because they feel kiongozi who are trying to empower the youth in this country.
I have many. I think everyone in the army is going to be serious. Everyone in the army is my hero because they chose to be, they chose to fight for us so that we can come over here and say jokes.
Shujaas are made, others are born. That act of kindness, that shoulder that you give someone to lean on when they feel low, that smile you put on someone's face, that tenderness, support and help that you offer someone, this is what makes you their Shujaa. The Churchill Show supports and salutes all our Mashujaa, from those that fought for the freedom that we enjoy today and those that struggle to make a better today.
Bringing Kenyans back together.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
All right, hey! All right, Bino, let's go.
Churchill Show.
Hold it, hold it, Bino, hold it, hold it, hold it.
Churchill Show.
How are you, Nairobi?
Churchill Show.
Hold it, Bino, hold it, hold it, hold it, hold it. Hold it, Bino. How are you, Mashujaa? Oh, turn to the person standing next to you. Give them a high five. Tell them you are a Mashujaa. You are Mashujares. Hata nyi wazungu, rise up, I show you. Hanyi honyi hanyi hai pa. Hadeka. All right. How many believe this is their year, their chosen generation? You might not know about Mashujaas of yesterday, but you're the Mashujaas of the future. Make some noise if you know you're going to be written in history books. So you see. You know what I'm talking about? Put your hand up in here. If you believe you are the Shujaa that we've been waiting for, I'll see you. The future, the Shujaa they're going to write the books about.
Come on, let's go. We are the chosen generation.
Aha.
Called for to show His excellence.
Ati nini? Hey.
All I require for life, God has given me, And I know who I am.
Hey. Sing it to yourself. Hey.
We are a chosen generation.
Kenya.
Called for to show His excellence.
Sing it for yourself. Wale wako nyumbani.
All I require for life,
Wale wako nje. Ati nini?
I know who I am. I know who God says I am.
Let's go. Okay.
Where He says I am, I am.
I know who
I know who God says I am.
Nairobi.
He says I am.
Nakuru.
Where He says I'm at, I know who I am.
Kisumu. Mombasa. Aye. Garissa.
I live a life of favor, for I know who I am.
Let's go.
I walk in miracles. I live a life of favor, for I know who I am. Everybody shout
I can't hear, I can't hear. I can't hear. What? I can't hear. I can't hear. What? Give yourself a big round of applause. Oh, you are.
Chosen generation. I'll see you. All the wonderfully blessed people, give yourself a big round of applause. Oh, this is the generation we've been waiting for. Settle down. Settle down. Oh, come on, give someone a high five. Oh, tell them it's a blessed marathon. Tell them you must have been a beautiful shujaa. A beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Oh, give someone a high five. Tell them, welcome to Churchill Show. Welcome to the show. Kuna wale wako nje hatuoni, lakini wanatuona, tuambie Mungu anawapenda. And those of you watching us from home, Marsabit, Garissa, Mandera, Garbatula, na Gamburte, Isiolo, Kapenguria, Kisumu, watu wa Mombasa, Kwale, Malindi, let's welcome them to Churchill Show. Welcome! Oh, am I looking at Shujas or what? First of all, our mothers, they are real Shujas. Before you go anywhere else, our Shujas kutoka Mutomo, Kitui, mpaka India. Let's appreciate all our mothers for who we are. And of course, we never appreciate our fathers. Let's appreciate our fathers in a big way. They are first Shujas. Great to see all of you. Well, now we are here. How many are here for the first time? Let me see. How many are here for the first time? Watu wa Uthiru lazima muinue mkono kila siku. Kitu inaendelea kunichokesha. Do you know what we are talking about? Where people are coming from. Do you understand English? Who speaks English here? Who speaks English? You speak English? All right. Stand up. What's your name?
Gladys.
Gladys from where?
China.
China.
Yes.
How long have you been here?
Several months already.
Several months.
Yes.
So you know Kiswahili?
Sawa, Jambo, that's all.
Aha. So how do you say hello in China?
你好。
Chinese? Ni hao.
你好。
Ni hao.
Can you pronounce it? Yeah, pronunciation is really good.
And then how do they respond?
你好 as well.
Ni hao. Ni hao. All right. How do you say I love you in Chinese?
我爱你。
Come here, say that. Come here, say it. Hold it right now. Right now. Take your time. Take your time. How do you say I love you in Chinese?
我爱你。
No, no. Forget about them. Say it like you mean it. Say it. Say it like you're talking to one person.
Okay.
Yeah. Put yourself in the mood. Yeah. Just take your time. Just take your time. Now say it.
我爱你。
Whiny, whiny myself too. Okay, let's appreciate. Welcome to Kenya. Mpige makofi. So, Mashujaa Day was in Machakos. Sema asi. Sema asi. Sema alama ya mshangao. So Machakos, it was the first time. First of all, they thought gwaride la heshima litafanywa na wimbo ya Kikamba. You know the way it Have you seen the way the president walks kwa hiyo gwaride? No, we thought because anakuja Ukambani ile wimbo atamchezea na vile atamatch. It's still the same thing. And I hope after this the president will take ni Mashujaa ndio inakuja ile ingine. Jamhuri aipeleke Mombasa. Kwa raha zetu. Kwa raha zetu. Watu wa Mombasa wako wapi? Ah, wakikagua gwaride. Subiri, line naona imeendelea sana. Vile nimefanya hivyo pia assume nimefika huko. Ama after hapo iende Kisumu Pacho. Watu wa Kisumu Pacho wako wapi? Can you imagine if Raila becomes the president? Na anakagua gwaride. Here.
Hapo sawa, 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 sawa. Sasa nataka majeshi mrudie hiyo tena na tena. Kenya is a wonderful country. The other day, Amsterdam. Uliona how many medals we won? We won position 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. So that means we won gold, silver, bronze, copper, zinc, plastic, what? Kila, let's appreciate all our athletes. It's an amazing job, bro.
After the break on The Churchill Show.
Pop, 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 corner jam.
And so today's show is not about me, it's about all these new Shujaas we are creating on stage tonight. So all the way from Parklands, put your hands together for Aman. Aman, let's go.
Wow. Niaje mko poa? Hey, by the way, mnakaa fresh, bro. Mnakaa fresh. You guys are looking amazing. I can see women are wearing heels, you know. And that's interesting. You guys are wearing very beautiful heels. Did you guys know that heels were actually made for men? Yeah. I'm serious. Butchers used to wear heels so they don't get blood on their shoes, on their clothes. Can you imagine if that still happens today? You go to a butchery, you see this built guy cutting nyama, you know. Unataka? Tuko nayo, ngoja. Shika. Another fear I have being a brown person in Kenya is that one day I'll wake up and read the news, and the news will say, brown people leave Kenya. I know it's a stupid fear, but I have it. Let me tell you where it comes from. You guys remember Uganda 1972? Idi Amin, you guys remember? Or for those of you who don't know, one day Idi Amin just woke up and was like, God told me in my sleep that these brown people should leave Uganda. And that was it. 90 days we were given to leave Uganda. So basically, if you looked like me, had my skin, you had to leave Uganda. So everyone who was handsome and rich left Uganda that day. Now, I'm scared because Uganda is our neighbor. You know, like if your neighbor gets robbed at night, see, in the morning you'll put up a fence. So that's why I'm still scared. And my father is paranoid, next level. Like my father thinks one day Uhuru Kenyatta, our president Uhuru Kenyatta, by the way, if our president, you watch this, let me tell you, man, we love you. Brown people, man, you're our president, man. Tunakupenda sana. Your vision, your policies, kila kitu, bro. Ati corruption. Hakuna corruption, bro. You know that photo frame we put in our businesses? We even put it at home, you know, so we enter, we're like, our president, Apo. Even our next president, whoever it might be, you know, Bufoli at all, whoever, you know, we support you, man. We support you. We are with you. Explain, you know, and I think the fear comes because, you know, we think we are different. You know, we think, oh, we're not so different. You know, we're humans too. You know, we like being loved. You know, we hate being hated. You know, we're humans. And of course, there's some differences, you know, like how we use the toilet. That's a big difference, by the way, because, yeah, we don't use tissue paper. We use water. It's true. It's not cultural or religion. Hakuna kitu kama hiyo. It's because we have to use water. Let me explain. What's Kenya's staple food? Ugali, right? Everyone eats ugali, right? Not to hate ugali, but ugali has no taste, right? So when you eat ugali, it goes in easy, comes out easy, right? What we eat, how do I say, has taste. Spicy. It goes in like heaven. Comes out like hell, you know. Like it owes you money. You know what I mean? Like imagine a volcano erupting. So now upside down over here. That's what it is for us every time we eat our food. So we can't use paper to cool down. We use water to cool down. Okay?
But anyway, guys, that's been my time. You guys have been awesome.
Then Wapinduru all the way from Western Province, Sukuma bin Ongaro. A big hand, ladies and gentlemen. Sukuma.
Stopper Records. Siku hizi nimeitwa Sukuma Pini Yesu ule digital.
Hey, wapi makofi ya Sukuma bin Ongaro?
Kila siku Bakasi bainyasia nendisho muchinga nendisho muyingo.
Wapigie makofi Sukuma bin Ongaro. Sasa uko miaka ngapi sasa?
Niko na miaka 71.
71 years.
71 years.
Excellent, excellent. Lakini even at 71 years, wewe bado ni digital, wewe ni kijana
Mimi bado ni digital, nimeitikia hata sasa.
na una rap.
Nina rap.
Unaweza rap?
Nina rap ama ni rap sahi.
Rap. Twende. Arapa si rap.
Mungu amekutafuta upate kuokoka, atakupa uzima, uzima wa milele.
Arapa si tu.
Mungu amekutafuta upate kuokoka, hatatembea na wewe popote uendapo.
Tu.
Wase, lazima tuokoke. Wamama, lazima tuokoke. Wasilie makoti chini, inamisha kichwa, mpepee mikono juu, uanze kuabudu. Ongaro.com, Ongaro Digital. Ongaro.com, Yesu Digital. Ongaro.com, Ongaro Digital. Ongaro.com, Yesu Digital.
Hold it.
Kilicho ni
Hold it, hold it right. Hold it right there. Hold it right there. Hold it. Hold it. BJ, get me the Fredo. What are you saying? What are you saying? What are you saying? What do you say? Hold it right there. Hold it right there. Can you believe he's 71 years old?
Ay.
Una dance muziki gani? Reggae, ragamuffin, lingala?
Epu, tafadhali niwekee Paulo namba 8 uone vile nitacheza hapa. Namba 8. Yes.
Wapi makofi ya Sukuma bin Ongaro performing live.
Ndarula nibara enjele wangu kutsa luchendo lwanje khane Nyasaye arumire malaika bebe lwangu khukhwitsa khunzakana bane likoli lya Nyasaye kwimbire Nyasaye omusalaba kwa Yesu lero bane kunakuyanza.
Wapi Waluya ndani ya nyumba? Twende, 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 twende. Wapi Waluya? Twende, twende. Wapi Waluya? Hebu Waluya simama nione mabega kila mtu twende.
Ndarula nibara enjele lwanje khane Nyasaye nukunyatsa arumire malaika bebe lwangu okhwitsa khunzakana bane likoli lya Nyasaye kwimbire Nyasaye.
Kila mtu tusimame mabega basi. Ha, sudu, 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 sudu. Ha. Ha. I like that one.
Sasa ndio mambo inaenda.
Ndio inakuja. Sukuma. Sukuma, sudu, sudu, sukuma, sudu, sudu, sukuma, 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 sudu, sudu, sukuma, sukuma, sukuma. Ongaro. Ongaro.
Paulo yakurwa kumanyambo nenani kusebyenebo ta.
Hey. Hey.
Nyasaye mwene huyo ukali.
Sukuma wapi?
Paulo nachenda. Paulo naera.
God amekubless sana mzee wangu. At 71 you can dance like that. Mungu anakupenda sana I say.
Tangu 1962 from up to now.
Since 1962. Uko na watoto ngapi sasa?
Niko na watoto 13.
Samahani, samahani. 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 Wajua nilikuwa nafikiri ni dancing style lakini nimeelewa sasa.
Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu si nilikuwa mwanamuziki.
Yeah, fungua hivi.
Si nilikuwa mwanamuziki.
Yes.
Sasa mwanamuziki hafai hata kusatusi msichana. Msichana ndiye anamchagua mwenyewe.
Unataka kuniambia wakati wako wasichana walikuwa na kuchagua automatic?
Wacha nikwambie,
Yes.
nilikuwa nimeitwa mahali kama Busia, kama Bungoma, na ninapoingia, ninapoanza kuimbia watu Free kitu nyimbo mbili, nje kumeaka moto.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Wasichana wanapikana kupikana ile ya mwaka.
Na sasa wewe mwishowe unafanya nini? Wakishapigana, unachagua mmoja ama wote?
Nilichagua tu mmoja huyo ndio mwenye wale watoto.
Mmoja. Bibi yako ni shujaa.
Bibi yangu ni shujaa kwa sababu mimi mwenyewe ni shujaa.
Wacha tumpigie makofi kwanza. Anaitwaje? Anaitwaje? Anaitwaje?
Mke wangu anaitwa Beatrice Ayoyi Sukuma bin Yesu.
Na I'm sure atakuwa anatazama hii kipindi. Amsalimie basi na Kiluhya nyumbani.
Hosi hosi obanoli matam mkhayonye Beatrice Ayoyi. Onyole mirembe ukhola khubana bosi.
Sasa kuna hiyo wimbo watu wanaipenda sana, ile ilikufanya ukasukuma akiingia stage. Bas. Ni gani hiyo? Wapi nduru ya Sukuma bin Ongaro?
Siku hizi nimeitwa Sukuma bin Yesu. Kila siku suku bakasi bainyasia nendisho muchinga nendisho muyingwa ongaro.com ameoko.
Holy Ghost. DJ Willa fella. Whoever is not responding is a devil worshiper. Holy Ghost, see your life. While you're waiting for me to come in from the front, I've already entered from the back. Holy Ghost, see the person sitting next to you, tell them, see your life. Tell them, see your life. Whoever has told you that, tell them, likewise. Hey, Luo ladies, I said likewise, not likewise. Luo ladies are the ones who tell them, tell I love you, babe. They say shame. No, it's not shame, it's same. I beg. Oh, yeah, make a locomote from point A to point B. Okay, DJ, drop for me some hip-hop beats. I feel like starting in this place. Holy Ghost! Okay, remove her. Wait, this curtain does not look hip-hop. Let me give this madam a curtain. She lives in a bed sitter. Come on. Madam, cover all the windows. What's up, man? You know, hip-hop is a culture that dictates when you're dressing up, you must look as close to a slave as you can. The chains, put all of them everywhere. That's why they call themselves dogs. What up, dog? You feel me? What up, dog? Hip-hop dictates when you're standing, the COG has to drop. You lean back. Then this hand, you let them free, you know? Anything can happen in a hip-hop world. Hip-hop as a culture dictates when you're walking, this leg should never pass this one. You pull it, you drop it. Give me a hip-hop beat, man. Pull up. Hip-hop dictates if your normal face is this, hip-hop face is not this. Hip-hop face, the eyebrow has to go up, the nose. And then your hands must always move with the beat, anyhow, anywhere. These are weapons of mass destruction. Give me the beat, man. Now, hip-hop. Do you have hip-hop people in the house? What's up, dog? Let me hear you go like, go. Now, you know, hip-hop evolves across the continents differently. You see, like when you come in Kenya, also you get we have our own hip-hop artists. But now the things that differentiate is the things they go through.
In the States, these people do things in hip hop they call drive-by shooting. A car comes, the windows down, poop, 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 in the corner, food, the car's gone. In Kenya, try drive-by shooting. Pop, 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 corner jam. They'll arrest you. Never happen, man. The songs these people do, tell them they don't need your money. I got money, and you know it. Take it out your pocket and you show it and throw it in. Wait, pull up. Somebody give me a hat. I need to look more hip-hop. This one looks more Rasta, man. Give me a hat, unless you're a bald fellow. Nice. Thank you. Come back to Kenya. When the artist shows up, you don't understand whether you should feed them or pay them. Number one, the way they look, the way they dress, everything. And then when they come, the type of songs they sing don't even inspire you. They sing songs like this one.
Niko njaa siwezi karanga, uwe shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Holy Ghost! Give me a beat, bro.
After the break on The Churchill Show.
Mali ni nyingi nyumbani.
Toto's Corner in association with Kinder Joy.
Toto's Corner. Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner. I love Toto's Corner.
Welcome to Toto's Corner. We're here at CITAM Schools in Buruburu. And I need somebody to tell me about your school.
CITAM Schools Buruburu is a premier educational institution raising godly and upright pupils. This school was started in the year 2006 with a population of 113 pupils.
Who else? What does godly students mean by that?
Godly students are children who follow the Christian ways, who do what's required and make the right decisions in life and are good Christians.
I'm sure most of you are wondering why I wear this. It's a nice, who said turban? Nice, nice, a turban. Can anyone tell me why I wear this turban?
Indian tradition, you're supposed to wear turbans because men are supposed to not really show off their hair because it's ladies who are supposed to do it, yeah.
Oh.
I think it's according to the culture and traditions of your religion.
What is Kenya's gift to the world?
Corruption.
Corruption. Anyone has a hidden talent over here? Which school is this?
CITAM Schools Buruburu.
And you're watching which show?
Churchill Show.
Toto's Corner in association with Kinder Joy.
This is for you. You're the best granny in the world.
I trust Kinder Joy.
Kinder Joy. Every day, a joyful reward.
From the street, I know you love him so, so much. He's already an MCA. Show your love for MCA Tricky. MCA. Full up. Full up.
And you're hustling in the street and no joking. Telephone ring, tele ears ring, and no play thing, and the food thing, and the house thing, and the clothes empty, the clothes thing.
Sasa leo ni mashujaa mmeamua kujaa.
Kia mwenzako mwambie triki sana. Waibi wa huku hii dunia ni watriki sana. Waibi wote, hata Willy nani. Mlisikia juzi huyo selebu jua majua alikuwa anakuja kuiba huku Kenya. Na huyu mwizi mwingine wa watoto Wizkid. Tusikia akikuja hivi kuiba, si tukakaa rada tao tunagoja tuone waibi wanakuja. Tukigoja Nairobi tukasikia ati wanaenda kuiba iba huko Mombasa. Nikasema huyu Chris Brown ni wa kutoka wapi? Ni mzungu. Angekujaga Nairobi aone venye tunatumiaga wazungu vibaya. Nairobi tunatumiaga wazungu kuuza nguo kwa supermarket ama kwa duka. Unawapataga hapo wamevalishwa nguo. Si ni ukweli? Tunajaribiki kuwachanua mimi na Pieto. Tunapita hapo tunawaambia mnabeba ufara. Ati wakapeleka show huko Mombasa au wakaibe. Lakini najua mbona walipeleka huko Mombasa. Juu walijua tu watu wa Mombasa hawaelewi Kiingereza na wanaenda kuiba Kiingereza huko. So hata wakiiba matusi matusi nini, watu wa Mombasa hawatashikanisha. Wako tu hapo wanawaambia Mombasa people you are fools. Watu wa Mombasa wako shobonge kabisa. Sijui nani alichanua watu wa Mombasa wakaamua kuita Alikiba kuja wainterpretie vitu akina Chris Brown wanaimba. Alikiba naye wakafanya branda, ni wa kutoka Tanzania, nao ndio madadravu wa Kiingereza. Ati akuja interpret goma. Wizkid akiiba ile goma yake ya how you gonna dance if I show you a money. Alikiba ako tu hapa, mali ni nyingi nyumbani. Tukaamua hata kama wajaleta hiyo show huku, lazima tuende Mombasa. Lazima tuende Mombasa tukaona wakidanganya watu hivyo. Tukaamua kwanza kwenda Mombasa, tukaanza kufikiria kwanza venye tukifika Mombasa tutaingia kwa hizo mashimo za mishomoroni, tupitie hapo Likoni tuwaulize kulikoni. Alafu baadaye tupitie Mwembe Tayari tukule hizo maembe zinakuwa tayari. Tushibe. Lakini kabla hatujaenda, si ni wajanja sana, ni watriki. Tukaamua hatutaki tukifika huko tuanze kuitwa watoka bara. Tukaamua tutajipea majina za Kiswahili, za Kikost, za Kimombasa. Ndio tukifika huko tuigiane na wao. Tukaanza kujipea majina huko kabisa. Tuka drop sijui manini. Nikaambia wasee oya, kila mtu ajipee jina ya Kiswahili hapo. Wakaniambia MCA we aza. Kachukua saa MCA Triki, nikatoa Triki nikapea Katuge, nikamwambia nieke. Kabaki na MCA. Wakaniambia hapana, MCA si ya Mombasa. Nikamwambia sheni ufara. Ukitamka MCA ki Mombasa itakuwa Musa. Sasa hapo tukaanza tena kufikiria tukifika huko ndio tuko na majina na lugha sanifu, methali, vitendawili, hizo vitu zote tukaanza kuzistafu hapo Katuge. Kila mtu anarusha methali juu, tunaidiscuss, tunaona kama inaweza. Na tukirusha methali tulikuwa tunaitest kwanza. Practically hapo. Mtu akasema haraka haraka ina baraka. Kaamua kutembea hapo around the center. Na tulikuwa tunatembea haraka, pole pole ndio tujaribu kuokota hiyo baraka.
Tukipiga raundi hivi, hiyo pole pole tu, tukakumbuka yenyewe ni ukweli juu walisemaga mwenda pole hajiharikishagi, ati hajikwai. Nyinyi maheta, kujikwaa imetoka wapi? Kachapa kabisa mamethali. Kafika wakati sasa wa kujua masalamu za Kiswahili, nikawasimamisha hapa. Hapo ndio nilikumbuka zile vitu nilikuwa nafunzwa. Hizo masalamu, kabia salamu ukisalimia mtu mdogo unamwambiaga hamjambo wanafunzi. Wakanijibu hamjambo sana wanafunzi. Nikawaambia ukisalimia mtu mkubwa unamwambiaga shikamo. Wakaniambia tumeshika hadi size 8. Tuko tu mdogo mdogo hivi, lakini kidogo hivi tukakumbuka tena methali nyingine, ati chelewa chelewa utapata mwana si wako. Sasa tukashangaa Waswahili walikuwa wanataka nini? Wanataka tutembee aje? Lakini hapo ndo nikakumbuka hiyo chelewa chelewa utapata mwana si wako inaweza nisaidia siku moja. Juu siku tu mtu ataniekelea mimba ya Katuge, nitatembea tu polepole ndio nifike kama nimechelewa, huyo mwana asikue wangu. Asanteni sana.
Nairobi muko tayari? Show your love for the award-winning Willy Paul.
Now here.
Wapi nduru wewe? Wapi nduru ya Willy Paul? I say doing it each and every time. Muko tayari kwa Fanya? What was behind that, by the way?
Fanya ni true story, but sijiongelei, naongelea msee mwingine.
Mbona siamini hiyo story?
Oh, okay. Ni story ndefu tu but nilieleza.
Sasa kuna mtu huyu alikama hapa akapenda sana ngoma yako sana, aitwa Lanina. Uliona one of the shows, eh?
Yeah.
Okay? Tutasaidiana naye. Okay, let's appreciate Lanina as she comes on stage. All right.
Lanisha, weka hapa sasa tuimbe. Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul.
Eti Willy Paul.
Willy Paul.
Lanisha. Lanisha. Ruka kidogo Lanisha. Okay, twende hapo. Ah, pull it, pull it, pull it, pull it, pull it, pull it, pull it.
Willy!
Barikiwe sana.
Wapi Willy Paul. You know, today we're just performing with Willy Paul here. Wapi nduru ya Willy Paul. Willy, come over here, Willy. Namtafuta mke wema.
Yeah.
That one. Hiyo tu tuimbe tu hiyo tu acapella.
Gani hiyo?
Tu ya size hiyo tu.
Acapella. Na, na, na. Yeah. Na mimi nashindwa wangu Willy ni nani?
Ama mubukusu, mubukusu. Sijui kama yellow ama brown skin, namba 8 nieleze kweli nimeshindwa. Hey, hey. Oh, oh. Na mimi nashindwa, wako Churchill ni nani? Yeah. Atueleze, si ndio?
Na mimi nashindwa, kwa nini mnataka kujua eh?
Ni vizuri wafuasi wako wakijua ama vipi?
Hakuna haja kutangaza mambo ya private kwa public, mambo ya public.
Tueleze siri ya mapenzi Churchill, yeah. Tueleze siri ya mapenzi, usijifanye we.
Naweza kueleza,
Si unieleze basi.
Kwa nini niseme sahi?
Cause umeniuliza pia wewe.
Na yako unatangaza lini?
Sijafanikiwa.
Hiyo ni kumaanisha kitu kimoja Willy.
Gani gani gani?
Wewe basi
Unaona umeshindwa, umeshindwa.
sijashindwa, sijashindwa.
Kwa nini eh?
Siwezi shindwa.
Kivipi eh?
Na siwezi shindwa.
Umeshashindwa.
Unataka nitaje?
Taja, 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 taja,
Nitaje, nitaje, naweza taja. Wow, I can dare me.
taja, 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 taja.
Willy, oh, Willy.
Yeah. Yeah.
Nashangaa
Usishangae Churchill.
wasichana wengi, Willy haupati angalau mmoja. Hebu tizama, tizama upande huu, hold it, upande huu, subiri, upande huu.
Pass.
And we have some single ladies for Willis in the house.
Kuna Munira, kuna Fatuma, kuna Anyango na Adhiambo, lakini sijui ni yupi atakuwa mkweli. Mimi nataka nipate atakaye nipenda Wilson, sio Willy Paul.
Yuko wapi?
Wote wanapenda Willy Paul, hakuna yule ako willing kupenda Wilson. Mbarikiwe.